Rĩu gũkũ ũikaraga nĩ kwaũ? Nĩ kwa mwana waku ũrĩkũ?
Gũkũ nĩ kwa Jane, nĩwe ũgũrĩte mburoti ĩno, nĩ yake. Akĩndehe akĩnjĩra, "Mami, ikaraga gũkũ." Niĩ ndaugaga nĩ gwakwa tondũ rĩ, kĩndũ kĩa mũndũ rĩ, korwo ndĩ na title ya gũkũ no njuge nĩ gwakwa, no ndingiuga nĩ gwakwa tondũ niĩ ndirĩ title, agũrire title na agĩgĩthiĩ nayo.
No ti ithe ti wĩakagĩra gũkũ.
Hii ni kesi ya huyo msanii Mkikuyu anaitwa Jane Muthoni wa Materesa, sio Matelesa ama wa Mateleta, whatever. I want to talk about this lady because mamake amejitokeza kwa mitandao na kukosa maaibu zingine zenye mzazi hafai kuleta. And you people, you are judging the victim instead of understanding the point. Watu wanajudge Jane. So mamake Jane amefanya nini? Umesikia ka video kadogo, maybe wenye hawajaelewa. Alijitokeza kwa media akaita bloggers, akasema kwamba Jane amsaidii. Jane is a musician and then currently ako in the US. Alipata bwana akamua akampeleka US. So anasema Jane amsaidiangi, sijui ni nini. Anasema hata nyumba yenye anaishi ni ya Jane, ati juu Jane hajaimpea title deed. Dari hahe title deed. Hajaipewa title deed. So anasema ana explain venye her daughter anamtesa and all that. And you people mna support this woman. Do you know kuna some greedy mothers outside here? Tell me, nimenunua nyumba, Jane amenunua nyumba, amenunua plot, Jane amejenga na ameweka mamake pale ndani. Mamake ako na business gani kushinda akisema eti apewe title deed? No, mamake anaitisha title deed afanyie kazi gani? Nimeweka mamangu vizuri, nimemjengea, anakula. Anataka title deed afanyie nini? Kuna venye amefukuzwa kwa hiyo property? No. Kuna venye anybody amembother? No. So why should my mother be requesting for title deed na nimemweka? In this age, ni mzazi anafaa kuwa anapea watoto title deed zake. African parents sometimes hukuwa very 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 greedy. So mwache kushinda hapa mkitetea huyu mumama ati oh, Jane ako na pesa ametesa mamake. Ametesa wapi? Ukienda kwa TikTok utaona mahali Jane Muthoni amepost mamake akiwa kwa ndege. We unajua ni wangapi mama zetu hawajapanda ndege and we are wishing for that to happen. Mi nimepanda ndege, mamangu bado hajapanda. Niko hapa naomba Mungu nisaidie siku hata moja nikuwe na nipate that 10K ama hata 50K nilipia hata mamangu nimpeleke Mombasa. Yeye Jane ashapandisha mamake KKQ na mko hapa mnaongea, ni kumaanisha hakuwa anampenda. This woman is just greedy bwana and jealous of her daughter. Yaani wale wamama wanazeeka sijui na tamaa mingi. Mnakumbuka ni juzi tu one Kikuyu gospel musician amekufa na mamake mzee kabisa, mamake mwenye ako 70 years hakukuja kwa mazishi. Kisa na maana eh? Kisa na maana mapepa zake za US yani stay yake in the US itaisha, mapepa zake hazijakamilika. Huyo ndio huyu mamake Jane Muthoni. Mamake Jane Muthoni anataka apelekwe US na msichana wake, anataka apelekwe US. Unasikia hata akisema matire mahũrĩra thimũ mathiĩ na kũu mũrĩmo, Ati hawajai muongelesha tangu aende mremo na huko US. Anataka apelekwe US. And you guys you are misunderstanding and you anateswa, si kuteswa. Anataka msichana wake ampeleke US. Now tell me. Mimi Mungu amenifungulia njia. Jane Muthoni ameoleka na watoto wake. Sawa? Ameoleka na watoto wakubwa sana hata hajazaliwa mwanaume. Ameoleka juzi juzi marriage yenye ilikuwa imeingiliwa tena last year. You know? Mungu amembariki na that kind of man akawapeleka US. Do you want to tell me nitafocus na venye watoto wangu watapata ma citizenship kwa hiyo inji, ama nitaanza kufocus na venye nitaleta my 70 years old mom US? Anafanya nini in those 70 years? Kama wazungu wenyewe, mzungu akishafika hata 60 70 wanampeleka kwa caring home, kwa shelter. Eh? Wanampeleka kwa care home, haishi huko. Manake already ashazeeka, atoe burden kwa boma because the expenses in that country is very high. Bills ziko very high. So they prefer kupeleka mtu akae kwa shelter, kwa care than kuishi kwa boma because itakuwa more expensive. Alafu sasa mimi unataka, nyinyi mnataka sasa Jane Muthoni atoe mamake tena mzee ampeleke US. Aende amtoe ampeleke kwa shelter. Hizo hakubali mtu wa nje. Amwajirie like mfanyikazi.
So mama ameamua tu kukuwa greedy and sijui hata niseme nini, unreasonable. Tamaa tu, tamaa tu ya mama zetu hapa, tamaa, and you guys are supporting it. Sisi kama Africans tumesuffer sana kwa mikono ya wazazi. Not unless you have toxic parents ndo utaelewa Jane Muthoni. Wenye hata ukifanyia nini hawataki. Kuna those parents wenye walituzaa lakini wanaonanga ni kama sisi ni investment. Kuna mamako alikuzaa lakini ni kama tu alizaa investment. Bwana, sisi wenye tuko young age tujitume, watoto wetu wasikuje kuteseka hivi ati tunategemea watoto in everything. Jane Muthoni owes mamake nothing. Hata sasa ikitaka kwenda ambie mamake toka kwa nyumba yake, it's okay, she owes mamake nothing. Na ndo mimi naulizanga, na watu wanajudgingi sana. Wakati wao wa mashosho zetu, wazazi wetu, shamba zilikuwa very cheap. Bwana, na shilingi zako 12 ungepata shamba. Shilingi zako 10, 3, 2 ungepata shamba. Gari venye ilikuja 300, mtu alikuwa na gari. Pikipiki kumaanisha hata zilikuwa ni 10, 5, kobore kobore, pikipiki kobore zilikuwa very cheap. Wao walinunua. Did they buy? So if pesa haikukuwa rahisi kutengeneza hiyo time, kwa nini wanadhani ni rahisi this time? Why? I remember my grandma ananiambianga that yeye akiwa na shilingi moja na dururu, that is 1.5 shilling. Ilikuwa inamtoa nyumbani, anakuja Nairobi, anaenda Marikiti, anafanya 1 2 3 na anarudi nyumbani na ile pesa. Akiwa na 10 bob, she was very rich. Oh. So kama during those days hawakununua ma properties, magari, ma whatever, mashamba mingi mingi, why should your mother or your father or your grandparents be pressuring you now to get what they never achieved in their young age? Sasa mamake Jane ana pressure Jane ati "Oh, hii nyumba hata si yangu, hajanipea." Probably mama anataka apewe title deed aende auze hii nyumba. I'm telling you. Huu mama labda anataka Jane Muthoni ampatie title deed ya hii property aende auze. Naye Jane Muthoni juu anajua mamake haezi mpea title deed. Atampea ya nini? Hiyo niambie, anampea title deed ya nini? Yeye huyu mama at her age, she should be telling us, December nilikalisha watoto wangu chini, nikawangawia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini yako hapo anataka kuchukua what they have achieved. Na ni watu wako na watoto, Jane Muthoni ako na watoto. So asiposhughulikia watoto wake, nani atawashughulikia? And this is how some parents huvuruta wa watoto wengi wao nyuma. Uko hapo you are trying to move on on life, but your parents, your relatives wanakuvuruta nyuma na kuvuruta nyuma. Unakuja kuzeeka hata kama hujafanya anything reasonable for your kids. You guys. Fungukeni macho ati yo mumeachilia mama yenu, mama yenu. Amekosa chakula, hajakosa chakula. Ameachiliwa kivipi? Kukosa kupewa title deed. Kukosa kupelekwa US because huyu mama ana complain sana about US. Kwanza mama mwenye anakuja kwa mitandao hadi anaongelea about past marriage, like ex husband ama other marriage ya msichana wake yenye already ashatoka. Huyo mama ni kama mchawi. Your mother atakuja social media anaanza kuongea about your ex husband. Ati nilikuwa namjua, nidimuhe, nidimuhe. Alikuwa sijui mzuri. Mamangu unajua aje kama bwanangu alikuwa mzuri? Tell me. Tunateteanga but sometimes we make the wrong choices ama the wrong accusations. Achaneni na Jane Muthoni, aishi USA, afanye kazi, ajitume venye anajitumanga, atuimbie nyimbo, atuwekee kwa YouTube, tukuje tu watch, tu subscribe, watoto wake wapate better future. Mamangu alinizaa, alinisomesha. That is not a favor. Did I, nini, we, mimi venye nimezaa sasa nimeandikiwa mtoto na barua na mtoto wangu ni mzati mama nizae. Mimi nilienda nikajenga kwa kitanda vizuri vizuri nikajiseti wakaingia. So as a parent, for you to provide for your kid, it's not a favor, it's not an investment kama venye African parents udhani. Huku nje watu wana watoto wadogo wanakunywa madawa wanajua juu ya toxic parent.
Parents and you guys muna entertain this. Umesikiza stori za watu wako Uarabuni. Kuna mtu amekaa Uarabuni over 10 years juu ya toxic parents. Every time anatuma pesa zinakuliwa, na on top of that anaongezwa matusi. We mwachana na Jane Muthoni. Mamake akiona kumake pesa ni very easy, ajitume amake pesa. Iende amake pesa. Simple and clear.